Hii ni Da News TV, sehemu ambako unapata stori zote kali za Kinyamwezi ambazo zinafanya kutrend kila muda katika social media. Kazi yetu ni kuzikusanya na kukusogezea wewe, kwa kufanya wewe uzidi kuenjoy siku yako. Na story ambayo ilikuwa inafanya kutrend kwa siku moja iliyopita hivi ilikuwa ni story ambayo inamhusu mtu mzima mwenyewe Diamond Platinum, kwamba ilikuwa ndo siku yake ya birthday, yani siku ya kuzaliwa. Lakini katika siku hiyo ya kuzaliwa pia watu wengi walimwish, lakini mmoja kati ya mtu pia ambaye alimwish alikuwa ni Tunda Official Tunda au ambaye alikuwa na date na Castro Dickson ambaye alimpost Diamond Platinum kama unavyomwona hapo, alafu akaandika "Wishing you a day filled with happiness and a year filled with joy, happiness, birthday bro", akamhashtag Diamond Platinum. Watu pia wakawa wanachukulia hii comment kama style fulani hivi, kwa sababu amesema happy birthday bro. Kuna tetesi kwamba Diamond Platinum anatoka kimapenzi pia na Tunda. Sasa baada ya Tunda kuachana na Castro Dickson ambapo siku kadhaa zilizopita hivi pia alizipitia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye yuko single kwa sasa hivi, japo Castro naye mwenyewe alikuwa bado hajasema chochote kuhusiana na hiyo issue. Kuna tetesi kwamba hawako pamoja na Castro Dickson, lakini siku ya birthday ya Diamond Platinum Tunda alikuwa anaonekana akiwa anakata mauno akiwa na Diamond Platinum mtu mzima mwenyewe katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, ambako Diamond Platinum alikuwa anatimiza miaka 29. Tetesi au za chini ya kapeti zinasema kwamba bado Diamond Platinum ana date kisirisiri na Tunda Boss, ambako pia licha ya kudeti na Tunda lakini pia kuna mwanadada mwingine ambaye anaitwa Official Lin ambaye yuko karibu sana na Diamond Platinum. Ndio watu ambao wanasemekana kwa sasa hivi wanadate na Diamond Platinum. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii issue? Drop comment yako hapo chini, lakini pia gonga like, subscribe, ukishare na wana hii utakuwa umeitisha zaidi. Thank you.